Nilisema goons waache kwenda Kakamega, hawakusikia.
Lakini wacha kupiga huyo. Wacha kumpiga.
Nice.
Wewe, wacha kumpiga, wacha kumpiga. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete, mlete hapa.
Nilisema goons wasiende Kakamega na mkienda mlipwe pesa yenyu mkimbie, hawakusikia. I don't know if you people have watched or have seen. Kuna tear gas imepigwa pale Kakamega. Kwa hiyo Linda Mwananchi pale ya Malemba. Kuna tear gas polisi wamepiga pale, polisi wamepata kichapo mpaka wakakimbia. There is a guy mwenye ni goon amegongwa mpaka imebidi akimbilie tu mahali penye kwa dais ama inaitwanga dais hapo juu. Imebidi akimbie aende, ndio wakina Sifuna wakamchukua wakamficha pale. Amesema ametukosea, lakini msimpige, wacheni. Huyo jamaa ametandikwa. Nilisema goons msiende Kakamega. Kutoka pala Malemba ukuje Shinyalu, ukuje Sigalagala, ukiteremuka hivyo Mahoho pale pale, wachana na pale bwana, wale watakuua. I said that. Hawatakusikia. Anyway, mkutano inaendelea, mambo iko sawa, tear gas iko pale, but makarau wamechapwa, wamekimbizwa na mawe, wametoka hadi wameacha wase pale. And the next stop wanasema wanamaliza Ramadhan, watu wanateremka Mombasa. Sifuna is a force. Wale watu wa ODM wenye mlikuwa mnapiga kelele sijui ni nini, Sifuna is a force. Ndio hiyo mkutano inaendelea. I'm listening and I'm watching it. Kakamega goons wanaona moto. Wale goons wenye walitumwa Kakamega wanaona moto, kutandikwa wenye wanatandikwa si mchezo. You will see it in the news, mutaiona. Nilisema goons, kama wewe ni goon, tafadhali usiende Kakamega. Watu hawakusikia. Na usi. Sisi ndio Sifuna. We are Sifunated. Mombasa next. Wacha niende nisikize tena. Babu kwa sababu. Ai. Lawyers, asanteni sana watu wa Mulembe Nation. Mmefanya kazi mzuri. Khuli kasi indayi. Baluya, khuli bulayi, khuli halala. Proudly Luhya.
Huko Kakamega askari ndio wanashikwa na wananchi. Na wakishikwa wanachukuliwa kwa kinara SG Sifuna. Nimeona askari amebebwa ameletwa mpaka kwa SG. Huko ni mbaya. Sema ni mbaya. Enyewe Linda Mwananchi ni mbaya. Hey, hii naye Ruto hata lala. Ruto hapati usingizi. Sisi ni nani? Sifuna. Wapi kidole ya one time? One time.
Yani guys, pale Kakamega nimependa vile jeshi imedeal na magoons pale. Nimependa vile jeshi ya baba imedeal na magoons. Yani pale unapigwa, unanyoroshwa, alafu unaletwa uokoke pale kwa madhabahu kwenye viongozi wamekaa kwa podium. Unaambiwa unasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na Sifuna, na Sifuna alikuwa na sisi, na sisi ndo Sifuna. Wanakuachilia, alafu Sifuna anasema hii peleka hospitali. So ni noma sana. So kwa wale wote mko Kisii, mikutano ya Kisii, naomba wa Kisii mulearn lesson moja ya kudeal na magoons. Iwapo magoons wa huyu kijana hapa wa South Mugirango Silvanus Osoro wanakuja kuharibu mkutano ya United Alternative Government ya Matiang'i, hao vijana wa Osoro mumeona vile wanafaa kubatizwa. Sisi tuko na Matiang'i, lakini chini ya maji tuko Sifunated mbaya sana. Sisi ni vijana ya baba ndani ya Jubilee, tutadili na nyinyi. Karibuni sana Matiang'i Kisii, karibuni United Alternative Government, karibuni Kisii.
Zima hiyo kitu na jacket. Ikanyagilie chini, wamerushiwa tear gas Kakamega katikati ya watu. Na hakutoroka. Sifuna, kanyagilia hiyo kitu chini. Ifunike na jacket. Kanyaga kanyaga. Na ikazima na mkutano ikaendelea. Naona mnajua kudeal na tear gas. Kama ni sisi.
Mbio kutoka Nairobi mpaka Nyandarua. Tungesimamia Nyandarua kwa mashamba kama tunaangalia huku. Tunasikilia habari huku. Sasa ni tear gas ni yenu. So unaona nyinyi mnajua inazimako na jacket na inakanyagiliwa na inapoa na maisha inaendelea. Kama ni sisi, At least weather imechange. Sasa hiyo ndio mikutano ya baba tulikuwa tunataka. Hizi zingine wachana nayo. Sasa wachana na sisi, sisi ni sarakasi tunakuwa nayo. Nyinyi endeleeni tu.
Niliwaambia, sikuwaambia. Unajua serikali inaona watu kila siku ni kutoroka. Niliambia serikali ile tear gas mulipiga William, mulipiga Kitengela, usipige tear gas ingine pale Kakamega. Sasa ukakataa kusikia. Ona, umeona sasa? Wakenya, angalia hapa chini, hapa ni tear gas ilipigwa. Hii ya kwanza ilipigwa tear gas. Hii ya pili watu wakasema tear gas na mkutano ikaendelea. Angalia hapa chini. Sasa mimi nikiambia William, wacha watu wafanye mkutano yao wamalize. Hatujawahi ona mikutano yote unafanya ukipigwa tear gas. Ambia maaskari yako waheshimu wa Kenya. Pale hakukuwa na furugu, hakukuwa na maneno yoyote. Hata baada ya kupeana goons wapiga wa Kenya wenzao, waharibu mkutano, ikashindikana. Tena umetuma tear gas, umetuma askari waenda kupiga tear gas kwa mkutano ya amani. Wakenya wanaendelea kuongeleshwa na viongozi wao. Wacha watu wafanye mikutano kwa heshima. Sasa pale hapa tutakuwa pale Utawala, tena utatupa tear gas. Tutakuwa Kisii, utatupa tear gas. Utakuwa umetupa tear gas ngapi? Hii imeenda. Hata upige tear gas, utume goons, ufanye nini, one term is really. Hata wewe unaisikizia, hata wewe unaifeel hii one term. Ndio maana hawa watu wameanza kuingia baridi, uoga mingi, serikali imekuwa na uoga. Nataka uangalie hata leo online everywhere. Hata wale wanafanya civil servant in the government walikuwa kwa ile mkutano. Wengine wanakuwa online wanaangalia kwa TV. Kwani leo Sifuna anafanya nini pale Kakamega? Leo ni nini? Kila kitu inafuatiliwa. Mtu yote anafuatilia, wale wa government wote wanafuatilia hii team. And the more unapiga tear gas, the more unachokosa, the more you are making to be worst. The more you are making these people popular. The more you are making these people, these leaders, Linda Mama Mwananchi, wapendwa na Wakenya wazima. Mimi nashinda na nikiwaambia, Wakenya wote watapenda hii regime. Na mimi nashinda nikikwambia kila wakati. Sasa Wakenya niliwaambia last time tear gas ilipigwa wakaenda. Leo tear gas imepigwa, wamezima, mkutano imeendelea. Haya, sasa utafanya nini next? One time is really.
Hiyo kitu ya Sifuna yenye imefanyika Kakamega. Acha niwaambie tu kweli, United Opposition, patieni Sifuna kama your presidential candidate. Wachana na Kalonzo, wachana na Matiang'i, achana na Gachagua, achana na mtu yoyote. Kama mnataka kutoa President William Samoei Ruto, patieni Sifuna hiyo kitu, kwa sababu unapigwa tear gas kwenyu, kwa sababu uko na umaarufu kushinda hadi rais. Mimi najua by that kwa vile yenye mimi natoka niko na umaarufu, but nikitoshana hivi Sifuna alikuwa na umaarufu kunishinda nikiwa na but kama si Sifuna hakuna mtu anaweza toa Ruto president. Hiyo kitu imefanyika Kakamega, nimeona, nimefanya kila kitu, nikaangalia, nikachambua chambua, nikaona we.
I am here to encourage you. I'm here to give you words that you will never forget. Keep these ones in your mind. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. If you ever feel discouraged about anything, remember those words. It's better than nini. Tuwezi ishi bila power. No. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Look, look, even now, look at how happy you've become. Your life, your depression, your discouragement has gone. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. We are Sifuna. Horia nyambo ya mũcemanio ũthiĩ na mbere. Funda nyao.
Hey, Vane Kakamega. Hamuogopi tear gas? Hamuogopi tear gas? Alafu mna deal na magoons proper. What? Thank you Kachmega. Thank you. Sisi ndo Sifuna.
But nyinyi watu mmeshaikuwa na leader mwenye mnatupiwa tear gas katikati ya rally.
Hahepi, anasema munaenda wapi? Nyinyi mnaenda kuingia kwa uoga hivi. Anamwambia, "Where are you going? Hatujamaliza mkutano wetu, hatutoroki. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana." Na tukazidi. Watu wakarudi hapo wakaanza kudance. That is Edwin Sifuna for you. He's like, "Where are you? Have you forgotten we have a battle, a war to fight? We are not cowards. We face danger." Aye. By the way, you have to be there to experience it. Where? Anawarudisha rada, anawaambia, "Ah, ah, munaenda wapi? Go back to the battlefield. We are not done. Am I running as your leader? Ama niko na uoga?" Aliturudisha pa, tulirudi hivi. Eh? Hey, yo. Mtu yuko team sisi ni Sifuna anafanya nini? By the way, I don't envy you.
So guys, ndio tumemaliza Kakamega. Mnaona mpaka kunanyesha. But then nimerealize every time tukimaliza rally ya mimi ndio Sifuna kunanyesha. Sijui ni God ana approve anyway. Tukatupia tear gas, ndio. Nawaambia Sifuna ametuambia tuizime, watu wameizima kama nyongi. Imezima vile, pss, imezima. One time. I tell you, people mean business. People mean business. Anyway, mimi ndio Sifuna. Je, wewe? Sembuse wewe. Ili mradi wewe. One time.